Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Watu wawili wamefariki dunia katika eneo la Makulu jijini Dodoma, ikisadikika kuwa ni mtu na mpenzi wake. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo Septemba 18 mwaka 2023. Akieleza kilichotokea, Bwana Peter Petro ambaye ni baba mwenye nyumba lilipotokea tukio hilo, amesema walisikia kelele na sauti ya mwanaume kwenye chumba cha mpangaji wake mwanamke ambaye alifahamika kwa jina la Samira Matias ikiomba msaada, na walipofika walikuta mlango umefungwa, na walipohitaji mwanaume huyo kufungua mlango, ilisikika sauti ya mwanaume huyo ikiomba wafungue mlango, kwani kwa hali yake hatoweza kufungua mlango, na hatua hiyo ikawapelekea kuchukua jukumu la kuvunja mlango. Na walipovunja mlango walikuta mwanaume huyo akiugulia maumivu akiwa katika hali mahututi, huku mwanamke akiwa amejilaza kitandani damu zikitiririka. Ndipo wakaanza kufanya juhudi za kutafuta polisi na baadaye walikuta wawili hao wakiwa wamefariki dunia. Baba mwenye nyumba huyo amesema mwanamke huyo ndiye alikuwa mpangaji wake, na mara kadhaa mwanaume huyo alikuwa akionekana akienda kulala ndani ya chumba cha mpangaji wake.
Tumefika eneo la tukio ambako ndiko yametokea mauaji hayo, na hiki chumba ambacho kinaonekana ndicho chumba ambacho alikuwa akiishi Samira Matias ambaye ndiye mpangaji wa chumba hiki.
Kwa majina naitwa Yohana Petro Nembero. Ni mkazi wa hapa hapa Makulu, Oysterbay. Mimi nilikuwa nimelala mida ya saa 8 nikasikia kuna mtu anapiga yowe na kuomba msaada ya kwamba anahitaji kusaidiwa. Baada ya kutoka nje nikagundua ya kwamba ni kati ya moja ya chumba wapangaji wangu. Hasa na majirani nao wapangaji wenzio walikuwa wameshaamka, tukabidi sasa tusikilize anaomba msaada wa kivipi. Baada ya kumhoji tukiwa dirishani, akaomba ya kwamba mlango uvunjwe ili tuweze kumsaidia kwa maana atakufa. Baada ya kuona hivyo tukasema ya kwamba hapana, mlango hatuwezi kuvunja, ikibidi fungua mlango mwenyewe ili tuweze kukusaidia. Lakini akaomba ya kwamba mlango hawezi kufungua kwa sababu nguvu hana za kufungulia mlango, anaomba tu mlango uvunjwe ili tuweze kumsaidia. Lakini kwa sababu huyu mtu niliyekuwa najibishana naye si mpangaji wangu, naye mjua mimi mpangaji wangu ni mwanamke, ikabidi nianze kumuita sasa ambaye ni mpangaji wangu ninayemtambua ambaye ni mwanamke. Niliita mara nyingi, mafanikio haikuwezekana kabisa kunijibu. Baada ya kuona hivyo na huyu mtu analalamika ya kwamba naomba asaidiwe, ndo tukachukua jukumu la kuvunja mlango. Tukafungua, tulipowasha taa tukaikuta hali ambayo hatukuielewa. Kwa maana tuliona tu damu imetapakaa, mwanadada akajilaza kitandani kwa hali ambayo hatukuielewa, mwanaume ndo yuko chini anaomba msaada. Baada ya kuona vile tukaona ya kwamba hili tukio kwa sisi hatutaliweza peke yetu, kwa maana tukio hatukulielewa kiundani zaidi. Tukabidi tuanze kuhangaika sasa kutafuta polisi. Tulipopata polisi kituoni Central, tukaja nao mpaka hapa, ilikuwa mida kama ya saa 9. Tulipofika hapa tukakuta ya kwamba na yule aliyekuwa anaomba msaada naye kanyamaza. Baada ya polisi kufanya uchunguzi wakagundua ya kwamba wote wawili wameshapoteza uhai. Kwa hiyo kiufupi hali halisi iko hivyo. Huyo aliyekuwa anaomba msaada ni mwanaume, sauti ilikuwa ya mwanaume. Halikuwa mimi natambua ya kwamba mpangaji wangu ni wa kike. Kwa hiyo nikajua ya kwamba kwa sababu wote wako ndani, acha tujaribu kuona jinsi ya kuwasaidia. Lakini kutambua ya kwamba mpangaji wangu ni wa kike, nilijaribu kumuita huyo mpangaji wangu wa kike kwa jina lake, lakini hakufanikiwa kuitika. Na tulipovunja huo mlango tukaiona hali tuliyoikuta, yeye yule dada hakuwa kwenye hali ya kawaida. Tulimuona tukalala kifudifudi, na tulipomuita hakuweza kutamka neno lolote, bali kuwa huyu mwanaume ndo akawa anaomba asaidiwe. Hivyo mwanaume ni huyu anakujaga na kuondoka, hana maisha moja kwa moja hapa, huaga tu anakuja na kuondoka. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni nani kati ya hiki chumba, ni mwanaume wake na huyu dada au ni rafiki yake, hatuwezi kujua. Kwa hiyo katika hilo sina jibu la kusema ni mume au la.
Huyu mpangaji wake mwanamke jina lake ni nani?
Anaitwa Samira. Katika hilo kwa kweli, kiujumla wapangaji wangu kuanzia nianze kupangisha hivi vyumba, haujawahi kutokea mgongano wa aina yoyote, hata kwa ugomvi wa kawaida zaidi ya kucheka. Na mimi mara nyingi huwa nawahimiza kwamba waishi kama familia moja.
Kwa maana hapa nilipo mimi mwenyewe naishi na watoto wadogo, kwa hiyo tukiishi kama wapangaji, hiyo hali uliweka tunaiogopa sana. Kwa hiyo tunaishi kama familia. Kwa hata chumba hiki ugomvi sijawahi kusikia hata siku moja. Baada ya polisi kufika, wamejidhihirisha ya kwamba tukio limeshatokea, wamefanya kazi yao, wametuhoji. Basi tunasubiri kama kuna chochote kitaendelea, basi sawa, tutaona majibu watakayoyapata wenyewe. Kwa mmoja upande mwingine tumeshafanikiwa kwa kiasi, kwa maana baada ya kutokea tukio lile saa 8 kuna rafiki yake na huyo mdada ambaye alikuwa na mawasiliano ya nyumbani kwao moja kwa moja, ilibidi awapigie simu ile saa 8, na wakaahidi ya kwamba ameshapanda gari kutoka Shinyanga kuelekea Dodoma kuja kuangalia hilo tukio. Baada ya polisi kuanza kufanya upekuzi, wao walichokigundua, walichotuambia ya kwamba amekutana na kisu. Sasa hatujajua kwamba hicho kisu ndio kimetumika kufanyika mauaji au kuna kitu kingine, bali kama nilivyokuambia kwamba wao wameshafanya kazi yao, wameingia kwenye upelelezi, basi wanaweza katujuza kama kuna tofauti na kisu, basi wanaweza kusema wao, lakini walichotuonyesha kwamba ni kisu na wameondoka nacho.
Kwa upande wa viongozi tumefanya jitihada za kuwatafuta viongozi mbalimbali na tumempata mjumbe wa nyumba kumi katika mtaa huu ambaye yeye naye anatueleza kwa upande wake na kile ambacho kimetokea.
Kwa jina mimi naitwa Isaya Mabijiri, mzaliwa wa hapa hapa Msangalale Magharibi. Ndugu waheshimiwa, hili tukio lilitokea usiku wa kuamkia leo. Sielewi ilikuwaje wala hatuelewi. Alikuja bwana mwenye nyumba hii kwangu kunigongea. Nikainuka nikafungua mlango, nikamkaribisha, bwana karibu, mbona usiku mwingi? Kasema bwana, kwangu kumetokea tukio linanishangaza ambalo tangu jana sijawahi kuliona. Lakini leo naamka nasikia mtu anapiga kelele, oh, mnisaidie nakufa. Sasa niliposikia hilo, kaona huu mlango nijaribu kufungua umefungwa, nikavunja sehemu fulani ambako mkono uliweza ukapita, nikatoa ile loko ya ndani, komea ile. Kuangalia hivi, mtu anagaragara, hana nguo, damu chumba kizima. Kuangalia vizuri nikamuona mwanamke yuko juu ya kitanda, kichwa kinaning'inia chini na damu zinatoka. Kwa kweli ndio nimekuja kukuita hapa balozi, twende ukanisaidie jinsi iwezekanavyo. Kaambia, kwani toka jana bado mapema ulisikia makelele humo ndani? Akasema hapana. Je, huyo binti wakati yupo ulimuona wakati gani na wakati gani huwa anarudi kwenye shughuli zake? Akanambia wakati mwingine anarudi saa 4, saa 3. Sasa jana sikuelewa alirudi saa ngapi na huyu bwana aliingia saa ngapi, sielewi. Na mimi nyumba ya mtu kuingilia, wewe upo, wewe upo, haiwezekani. Sasa ndio kufungua mlango na mkuta anagaragara utumbo nje, huyu mwanamke naye damu zinatiririka, wala hasemi. Kaambia haya, tukae kikao. Tukasimama pale, kaambia sasa pigeni simu Yudomu, maaskari waje nao wahakikishe, sisi hatuwezi kuingia bila idhini ya watu wa serikali, sababu tukiingia kule itaonekana sisi wenyewe ndio tumetenda maovu haya. Lakini waje watu wa serikali wahakiki kweli kama ya mtu, lakini mtu mwingine hawezi kutenda maovu na mlango ukafungwa kwa ndani. Haya ni maovu yao wenyewe, humu walikuwa wanajuana. Ndio walipokuja mapolisi wakahakiki kwamba kweli haya wametenda wao wenyewe, kwa nje hayaeleweki. Ndio hayo jamani yaliyotutokea hapa na mtaa huu. Hili ndio neno la ajabu la kwanza hapa Msangalale Magharibi. Hakujatokea namna hii hata siku moja.
Hakika tukio hili limeacha simanzi kubwa kwa Watanzania na watu wa mtaa huu, kwa sababu ni miongoni mwa matukio ambayo sitarajiwa kuweza kutokea. Mimi ni Emmanuel Charles, mwenzangu ni Deborah Mnisi. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.